Mimi ndio babake mzazi. Hakuna babake zaidi yangu mimi.
Limeisha hilo. Limeisha hilo. Limeisha hilo.
Hilo ni nyembo na mimi ni nyembo. Kama waandishi. Umeshaambiwa yule ndio babake. Bahati nzuri baba mwenyewe, baba yuko bright. Sio mimi siwezi kukataa kufanya. Kuna wengine wanasema nakataa hii swala ya kuhojiwa na nini. Lakini mimi siwezi kukataa kuhojiwa. Watu watakuwa mna tatizo gani?
Lakini mara mwisho kuongea naye ni lini?
Na Omari. Omari mara mwisho wakati naumwa mimi na tatizo la uric acid, gout.
Ah, wewe.
Alinipigia wakati naumwa akanipa pole na nini na msaada pia.
Okay, namba yake hapo nayo lakini.
Hii hapa tena kwenye simu.
Aka tu kama tunawajibu kwa vitendo mzee wangu.
Unajua hawa, unatakiwa wajibiwe kwa vitendo.
Kwa vitendo.
Kwa mfano hata yeye wapo wanamchanganya tu, wanamchanganya.
Wanamchanganya. Alafu sasa Ommy Dimpoz ni mtu wa masiara sana. Unajua ni mtu wa masiara sana. Ni mtu wa
Wala hawezi kuniambia lolote
Hapatikani sasa hivi. Okay, lakini mara nyingi unaongea naye.
Mimi naongea naye sana mara nyingi tu, mara nyingi naongea naye. Na mimi nataka kusema hivi, pamoja na media, pamoja na nini, wala yeye hataki kupanic. Tena sana yeye angesema tu kwamba wewe unaombea tena amenitoa wapi na mimi niko Sumbawanga? Mimi ndio babake mzazi. Sasa kama kuna maana unajua hata watu wanajua kuniuliza saa nyingine, eti bwana wewe ni babake mdogo, sio babake mkubwa. Mimi ndio mtoto wa kwanza katika familia yangu. Sina mdogo, wadogo zangu wapo, lakini mimi ndio babake sasa yeye. Na ndio
Lakini labda kuna tatizo lolote na Ommy Dimpoz labda ndio inasababisha kukataa hivi?
mimi sina tatizo, mimi sina tatizo na yeye. Mimi kwa mfano mimi kama mtoto kama yeye hawezi kuwa na tatizo. Yaani mimi sisemi kama hivi amenifanyia kitu gani mpaka niwe na tatizo naye. Kanifanyia kitu gani? Mimi ndio babake mzazi. Yaani mzazi anakata watoto. Tebi bado unahitaji watoto, sio kwamba nakata watoto. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba eti mimi na Ommy nipo na matatizo. Labda yeye aseme hivi, mimi na matatizo na baba. Sasa hata watu mwenyekiti na mama watauliza, una matatizo na baba yako yepi?
Ni hivi mama yake yuko wapi?
Mama yake amefariki.
Ah, okay.
Mama yake amefariki, mama yake amefariki muda mrefu.
Poleni sana.
Na ndio maana Omari ukimzungumzia sote interview kuhusu mama yake huwa malizi. Analia.
Mama yake alikuwa ni wa
Mama yake ni mtoto Tabora. Na mimi nilikuwa nafanya kazi Tabora.
Tabora.
Mimi nimehamia hapa 88, yeye ana mwaka mmoja.
Okay. Kwa hiyo Sumbawanga na yeye Ommy Dimpoz amekaa hapa.
Hajawahi kufika hapa Sumbawanga. Hajawahi kuja. Na
Ulimwacha wapi? Kwa sababu kama baada ya mwaka mmoja.
baada ya kuzaliwa yeye, mimi nimekutana naye Dar es Salaam akiwa mdogo. Na kila ninapokwenda mimi nilikuwa naendesha tenki ya mafuta ya kampuni ya uchukuzi Rukwa kwa kusafiri.
Mzee wa kusafiri sana.
Kwa hiyo mimi ninapokwenda kule kwa break yangu ya kwanza na paki kwao.
Hapo nimekuelewa.
Omar anakimbia kwenye gari na kuwa naye da.
Da pale.
Na tariboi wangu mimi anaitwa Elisante Mwandri. Na amefanya kazi wizara za serikali kwa amestaafu, ni driver na yeye hivi sasa hivi. Ndio alikuwa anashinda naye ABP, anakaa naye pale.
Da pale kwa anakaa kwa nani?
Alikuwa anakaa na mama yake. Baada ya mama yake kufariki, yeye alihamia kwa mama zake, kwa bibi yake Sinza.
Ah, Sinza. Okay, enzi hizo.
Unaona bwana. Alihamia Sinza. Na Sinza tena maana nakwambia hivi, mara ya mwisho live mimi kwa sababu mara ya mwisho live yeye anasoma anamaliza Mbezi Secondary School. Mimi ndio nimeonana naye mara ya mwisho, na akaniambia hivi, baba, mimi nategemea nikimaliza shule nitakuwa mwanamuziki.
Mara ya mwisho.
Nikajaribu kusikitika sana, nikamwambia sasa utakuwa mwanamuziki? Mimi nategemea mtakuwa mameneja, mabosi. Asema hii kitu bwana iko kwa damu yangu na siachi. Wakati alikuwa kwa TID mnyama.
Ah, mnyama, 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 mnyama.
Unaona bwana. Kwa hiyo mimi kwa sababu mimi kama nilivyokuambia, mimi simchaguli mtu kazi ya kufanya.
Kigogo.
Hujui kazi ipi kama vile kwa wazazi wengine wanasema mimi si ucheze mpira. Sasa ameshakuwa kama kwa mfano ameshakuwa kama kina Ronaldo ndio utamuona wa maana. Umeelewa? Kwa hiyo mimi simchagulii kitu. Nilisema tu kwamba nakutakia kwa Mungu kazi njema. Na ndio maana anapanda jukwani kwa mara ya kwanza ule wimbo na mimi na familia tuko hivi live tunamuona. Nikasema kumbe hapa kafuata asili yake.
Sasa hizi sintofahamu unadhani ni kwa sababu ya nini?
Hizo sijui wamemhoji nini.
Kuna
Kwa mfano hapa anaposema kamtoa wapi yule mzee. Sasa amenitoa wapi mzee, mimi niko Sumbawanga.
okay, labda tu ni nani
Alafu huwezi kuzuia wewe waandishi wa habari kama nyie kuja kwangu.
kabisa haya ya
Kwa mfano wewe umenipigia simu pale kwamba tuje tufanye kazi. Mimi nafurahi. Kwa mfano mimi nakwambia katika hapa katika Sumbawanga. Mimi na miaka 30 na karibu na 5 hapa Sumbawanga. Na nimekuwa dereva hapa, sio dereva wa kubahatisha. Enzi hizo sio dereva kubahatisha, wa magari makubwa hayo. Nimefanya kazi kwa watu tajiri mbalimbali. Na nimekwambia nimekuwa kwenye siasa kama katibu mwenezi wa CCM wilaya Sumbawanga mjini. Na Sumbawanga wilaya ya Sumbawanga na ofisi yetu ndio ile pale chini.
Bana, shukrani sana mzee. Kwa hiyo nadhani huko mtandaoni wataelewa kitu ambacho kimetokea.
Mimi nataka nikwambieni hivi kama wenyewe watu wa media na waandishi wa habari kwamba usifikirie nyie kuna media nyingine zingine mnapotoa mnapigwa vita.
Umeitoa wapi? Kwa mfano Shilawadu. Shilawadu mimi ningeomba iendelee. Inajenga jamii kwa tabia mbovu. Kina Sudi Brown ile na Mwijaku huyu sijui kama anaendelea na Shilawadu au vipi. Masione Shilawadu. Na Shilawadu tunaitazama watu wengi. Sasa unajaribu mnaweza kuumishwa hata mbwa kwa kufuatilia mambo.
Tunaonekana ni wadaku sana.
Unaonekana wadaku. Sio wadaku, huwezi bahati mbaya kwani wewe fikiria hata Uingereza Prince Diana walikuwa waandishi wa habari wanawafuata pale.
Hatari, hatari, hatari.
Wakanunua gari kubwa kama hatutafuatana na waandishi wa habari nao wakachukua pikipiki kubwa kabisa.
Wanakufukuzia na
Na mpaka ikapatikana ajali kwa sababu ya kukimbia. Sasa wakimbia waandishi wa habari.
Au anaweza anaogopa labda kusema kwamba baba yake anaendesha bajaji sio na nini na nini.
Ili ni vitu ambavyo unajua hata mara ya mwisho mimi nimeambiwa na dada mmoja kwamba mbona nani anasema hivi, wewe hujamlea, alilelewa na bibi. Sasa kulelewa na bibi kuna kosa? Bibi si mama yangu. Kwa sababu mama mkwe wangu yule, kwani simlee? Umeelewa? Sasa kuna vitu fulani fulani, kuna hata wakati fulani imefikia mahala mtu anasema wewe ndio unamchafua unakwenda kwenye media. Mimi simchafui wala media, hakuna media inayoifuata.
Kabisa kabisa.
Eh bana, media wenyewe wakishajua kwamba huyu ndio mtu babake fulani, wanajua kuthibitisha. Kwa
Lakini mamake mliachana naye vizuri before.
vizuri mno. Vizuri mno. Tena mama yake alikuwa anamwambia hivi habari ya kuja Sumbawanga kumlea Omari. Ananiambia hivi mama yake, siwezi kwenda Sumbawanga mimi. Sumbawanga ni wachawi. Unajua nje ya mkoa huu mnasikia habari nyingi nyie. Lakini mnapokuja nyie hapa mnaona tofauti na yale mnayosikia. Wanasema kama Sumbawanga ati mwewe amebeba ng'ombe, kapanda naye juu anakula mtupa mifupa. Ni uongo tu huo. Ni kupakazia mkoa huu ili msije. Mkoa huu ni mkoa mzuri, climate safi, chakula kingi. Umeona bwana? Kwa asili wenyeji ni watu wazuri sana. Na mtu mbaya katika Wafipa, kwa mfano unachukua mke wake, anakutumia ujumbe, anakuambia bwana wewe unachukua mke wangu. Nadhani ulikuwa hujui, muache. Mara pia kutumia ujumbe, mara tatu kutumia ujumbe. Lazima atakupiga mzinga tu.
Ndi mzinga gani unapigwa?
Mzinga sio hiyo, si kwani swala la kuchukua mali ya mtu sio radi wala mvua.
Radi mvua.
Sisi kidini tunasema hivi, Mungu anasema sitadhulumu nafsi ya mja ila ajidhulumu mwenyewe. Hivi wewe unafikiri kuchukua mke wa mtu ni tendo zuri? Hasa hata nikisikitika mimi utapata matatizo tu. Mimi nilikuwa nafanya kazi sehemu mbalimbali, kwa taarifa yako nataka nikwambie. Nilifanya kazi kama dereva. Nilipigwa vita nyingi, lakini siogopi vita kwa sababu imani yangu ya dini, hata mtume kapigwa vita. Kwa hiyo mimi nilifanya kazi sehemu mbalimbali. Watu wamefikia mahali kwenda kusema kunifitini kazini, nafukuzwa kazi, namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nasali sana. Naamka usiku nazungumza na Mungu. Mungu onyesha dalili ya hawa na mimi nilichokifanya. Wamepata matatizo sana. Wanaweza kuuliza mimi labda mchawi. Kwa hiyo nataka nikwambie ile sifa ambayo inaonyesha mkoa wa Rukwa kutokana na jina lenyewe, sio Sumba. Sumbuwanga.
Sumbuwanga.
Tupa uchawi.
Tupa uchawi.
Maana yake unapokuja hapa uje safi, usije na mauchawi yako huko. Utakugundua hapa. Unaona bwana? Lakini Wafipa ni watu wazuri sana. Tuna chakula kingi. Hivi tunalisha hivi Uganda, ukisikia magari yamekwama Kenya kule. Mahindi yanatoka Sumbawanga. Kwa hiyo niseme kukimbilia wale kwenda mahindi yanakotoka, wanatakiwa waende mahindi yanako, unatakiwa waende mahindi yanakotoka, sio mahindi yanakokwenda. Kwa hiyo mimi kwa yeye Omari, mimi nadhani asipaniki sana. Vinginevyo basi akimbie au media asikimbie. Asikimbie kama anaona labda zinamchefua. Lakini mimi siwezi kukimbia media hata siku moja. Media na ni mtoto wangu.
Na ni mtoto wako anaendelea kuwa mtoto.
Hata kwa mfano aseme hivi,
Kwa hapo na kitambulisho chochote hapo?
kitambulisho labda leseni.
Leseni imeandikwa jina gani?
Faraji Nyembo, si kama hivi hapa.
Ni Nyembo kabisa.
Si kama somo.
Ndio tuangalie ndugu yangu.
Si kama somo hizi hapa zile kule Faraji Nyembo.
Faraja Nyembo. Faraja Nyembo. Sasa Faraja Nyembo, okay.
Hata ukiangalia Faraji Saidi Nyembo.
Kwa jina la kwanza ni Faraja Nyembo. Okay.
Ukisoma yote ni hivyo. Sasa mimi mtoto wangu, mimi jina nimpe mimi.
Okay. Jina umempa wewe. Faraja Nyembo.
Omari ni jina la babu yake mzaa mama.
Omari.
Mama yake ni Binti Omari.
Okay.
Unaona? Sasa jina la ukoo ndio hilo ninalokuambia.
Nyembo.
Alafu sasa mimi nikwambie hivi, mimi nimeshangaa. Labda kidogo kichekecheke tu kama tunafanana fanana. Unaona yule mtoto sana ninavyofanana naye.
Nimeona.
Sasa kiko tufanani kabisa.
Singekuwa hatari kabisa.
Iko hivi, wewe mke akikwambia hivi kwamba kitanda, kwa mfano kitanda kizae haramu. Kazaliwa mtoto, labda toke Mwarabu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.